Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mbele yako ninaitwa mtumishi wa Mungu, mchungaji na mtoa mafunzo Steven Samba Mwekela. Niko hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Ni rais wa Bethlehem Bible Study. Leo ningeomba nishirikiane na wewe jambo moja dogo tu kwa habari ya Mungu husema na watu kupitia ndoto. Mungu husema na watu kupitia ndoto. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 18 mpaka 25. Mathayo sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 mpaka 25. Nitasoma maandiko mawili tu au mpaka 25. Biblia inasema maandiko mazuri kabisa. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Habari hii tunaongelea kwa habari ya Mungu husema na watu kupitia ndoto. Mara nyingi tafsiri nyingi huwa zinatoka kwamba ndoto ni mawazo ambayo mtu anakuwa nayo kila wakati au mchana kutwa anakuja anakuta anayaota akiwa kitandani mwake, lakini ndoto imebeba makusudi maalum ya Mungu. Na ndio maana tunapotazama habari ya Mungu kusema na mtu kupitia ndoto, tunaona mtumishi wa Mungu Yusufu wakati akiwa pale Jerusalem, maandiko yanaeleza kabisa kabisa kipindi ambacho Mariamu ni mchumba wake na anatamani kabisa ndoa ile isiwe na aibu. Maandiko anasema akawa anafikiri mawazoni mwake, akawa anawaza aweze kumwacha yule Mariamu ambaye ni mkewe. Kipindi hicho walikuwa katika hali ya uchumba. Kwa Kiyahudi uchumba ulikuwa unachukua mwaka mzima. Yule mwanamke alikuwa anakaa kwenye familia ya mwanaume kwa mwaka mzima, afu baada ya muda ndio wanaidhinishwa kwenye harusi, wanaenda kukaa pamoja. Na lazima tujue kabisa ndoa ni mpango wa Mungu. Nami napenda nikutie moyo kabisa wewe ambaye yamkini Mungu amekupa mchumba, Mungu anatazamia kukupa ndoa muda si mrefu. Endelea kumkamata Bwana. Inawezekana amesema nawe kupitia ndoto, aidha kwa maono waziwazi, lakini pia lengo langu kubwa niseme kabisa kabisa kwamba Mungu husema na mtu kupitia ndoto. Na ndio maana tunamwona mtumishi wa Mungu Yusufu hapa wakati akiwa anawaza kwamba amwache Mariamu mkewe kwa habari ya kwamba tayari, kwa sababu malaika wa Bwana alimtokea Mariamu akamwambia, Mariamu, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo eneo hilo la mimba lilikuwa kama ni aibu kwa Yusufu, kwa sababu hawajawahi kukutana naye, hawajawahi kukaribiana naye kwa maana ya kujuana kimwili. Kwa hapa akaona ili asitaki kumwaibisha, akataka kuondoka amwache Mariamu. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu aliongea na Yusufu kupitia ndoto. Hilo ndio lengo langu kuu, kwamba Mungu anaongea na kila mtu ambaye anamcha yeye kupitia ndoto. Na hata leo inawezekana kuna vitu ambavyo Mungu anavifunua kupitia ndoto, naona kama ni mawazo ya kawaida. Naomba nikwambie kabisa, ukisimama vizuri kabisa kamilifu kwa imani, ukamwomba Mungu kwa habari ya hiyo ndoto, Mungu ataenda kuthibitisha maishani mwako waziwazi. Wala usione kama ni mawazo yako, bali Mungu anatumia pia ndoto kwa ajili ya kusema na watu wake. Nini ambacho napenda nikimalize leo ndani ya kipindi kifupi, Experiencing the Word of God. Experiencing the Word of God. Nini ambacho napenda nikitangaze kwamba Mungu anaweza kusema na wewe. Cha msingi tu ni kujenga mahusiano na yeye vizuri, na utamwona Mungu akijifunua kwenye maisha yako. Naomba nimshukuru Mungu, alafu then nikuache uendelee na shughuli mbalimbali. Baba, nambariki mtu huyu mahali kokote aliko, yamkini yuko ndani au nje ya nchi. Bwana Yesu, naomba ukambariki, naomba ukamtunze, naomba ukamuinue katika jina la Yesu ali hai. Sema naye katika mazingira yote, kwa njia yoyote, hata kupitia ndoto. Bwana, naomba Mungu ukamsaidie katika jina la Yesu, amen. Kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano na mimi, una maswali kuhusiana na kipengele hiki, unaweza ukanipigia simu 0718 56 72 26, 0718 56 72 26. Mungu akubariki.